Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Naitwa Paskaria Francis. Mi ni Mkurya, kabila langu Mkurya, mamangu Mkurya, babangu Mkurya, yani hakuna mix hata kidogo. Ni kweli mimi kama mimi nimekuwa nikisikia hivyo kwamba wanawake wa Kikurya tunaambiwa kwamba tukipigwa ndo tunaona kama tunapendwa. Lakini mimi kama mwanamke wa Kikurya kwa kweli sipendi kupigwa. Kwanza mume wangu akinipiga, yani nahisi nimchukie kabisa umo ndani. Umeona, yani sipendi kabisa. Na mimi kiukweli kwa sababu sipendi, siamini kama hicho kitu kweli na kipo kwamba eti wanawake wa Kikurya walikuwa wanahitaji wapigwe ndio waoneshe kwamba anapendwa. Yani mtu unatakiwa, yani kupendwa sio katika kupigwa, kuumizwa ndio ujue unapendwa. Yani mimi hilo nalikataa kwa hilo. Ndio hayo machache tu. Kuzani kwangu unaweza nikasema kwamba yawezekana hili swala kweli lilikuwepo. Iwapo ndani ya familia yangu pia mimi sikuliona hili. Baba na mama sikuona wanaishi kwa kupigana. Unaona? Kwa hiyo pia mimi kwa upande wangu ndo maana siwezi kusema sana, lakini kwa sababu hata bibi hapa akasema, kuna bibi yetu kakaa hapa akasema ni ukweli, lazima ilikuwa hivyo ndo tuone kama, waone kama wanapendwa.
Hii kiukweli kiivo, unajua swala la kupigwa ni wewe mwanamke mwenyewe. Kwa sababu sisi wanawake tuna tabia, unaweza kukuta mwanaume anakuuliza kitu kistaarabu, wewe unakuja juu, kwa kupigwa ni lazima. Na vile vile mwanaume una ile tabia, anaweza kaja akachelewa, kaja saa 6, saa 7, unaambia ulikuwa kwa wanawake zako, unaniuliza mimi nini, unapigwa makofi. Kupigwa ni lazima kwa sababu ya majibu yetu sisi wenyewe. Lakini tulikuwa tunawajibu wanaume vizuri, na kama unajua umekosea naomba msamaha, inakuwa ni amani ndani. Lakini kama unakuwa na majibu machafu kwa mwanaume lazima akupige tu. Kwa hiyo tabia ya kupigwa kweli hiyo ipo, mwanaume kuchezea kichapo ni lazima. Kutokana na majibu yetu sisi wanawake hatujiheshimu. Unajua ndio maana unaambiwa hivi, mwanaume haibiwi, mwanaume anaenda afu anarudi. Ndio maana nakupa mfano mzuri kwamba unaweza kukuta sasa hivi kwa kazini, si ndio? Mfano kama vile umeoa, upo kazini, umechelewa kurudi usafiri. Lakini mwanamke anapofika nyumbani atakuwa umwambie mwanaume sasa hizi salama, karibu, pole. Lakini wewe ufikii hivyo, unafika tu, ulikuwa kwa wanawake zako unajua kunipigia mimi hadi saa 6 za usiku. Hata kama mwanaume mwenyewe sio mkali, lazima atakuzibua kwanza banzi, ukae utulie, ndio fanya nini? Uhudumiwe.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.